Kazi pamoja. Imekuja swala la kifamilia, naona kama umekuwa nyuma kidogo. Ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale kidogo, hatujamuona akakuja kumpongeza kuhusiana na issue ya mtoto ya Jennifer, au tunaweka mipaka kidogo?
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu ninachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family watapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mari, still ni mdogo wangu, still he is my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutakiwi kujiinvolve kabisa.
Lakini personal ulimpongeza, lakini si ndio?
Hmm?
Ile labda kwenye simu.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama, vile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akizungumza miaka yake 15 kwenye muziki. Akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alikisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa hapa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho nakisema kiko hivyo.
Of course nisingesema, ungekosa swali sasa. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh? Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaanza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba, nitakuwa ni mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bwana, nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sawa sawa.
Eh.
Amo, naona kila mmoja ameanza kwa kusifia. Mimi naomba nianze kutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako, kwa sababu wewe ni shujaa mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi, maana wewe ni shujaa.
Oho.
Kwa ushujaa wako naomba unijibu hili swali, kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend, lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana, lakini ile impact ambayo mpaka sasa sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana, kila mmoja akaiona kabisa hiyo hapo, lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba Harmonize maybe ametoa ngoma na Diploz za kuwakilisha kimataifa au ikija. Comacava ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii huwa mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa mupeleke wapi muziki zaidi na zaidi, mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje, BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe sana, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Comosava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba tena wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa HARMONIZE ni mzuri. Mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Unachoweza kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapo nimuite HARMONIZE aje hapa kufanya show. Proper security, proper production, band ilipie cost zote, watu waje wafanye show. Lakini siishie tu pale. Nataka nifanye na HARMONIZE European tour. Sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smade ambao wanaandaa Afro Nation na manini wanao. Sisi bado Tanzania hatuna au East Africa na hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi watu wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we're so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, si hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twalata wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Tumalizie.
Sawa. Naendeleza pongezi pia tangu tarehe 26 usiku kuamkia tarehe 25 Harmonize umebadilisha majina mengi, mtoto wa mama nini. Na niliona na nilikutana post moja Steve Nyerere alisema kuna wasanii wanatamani kufikia ile rank au kuna watu wengi wanatamani kufikia kumface Mheshimiwa Rais, lakini wewe ulijump na nakupongeza pia. Mimi swali langu naomba liende Konde Gang kwa sababu tangu huu mwaka unaanza ulikuwa unakuwa unamzungumzia sana Ibra kwamba kuna siku ulifanya show pale Tanganyika Packers ukasema show kama hizi bana mimi mnamuita na Ibra. Sasa vipi labda as label mngeplan kwa ajili ya show za Ibra? Tumeona kuna wasanii sasa hivi wanajivunia hawapo kwenye label, lakini wanaandaa matamasha, wanalika wasanii na watu wanaitika. Vipi kwa Ibra kwenye hilo pia, kwa sababu ana album, ana EPs, sijajua kuna plan gani.
Speaking of Ibra, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa, nasema ah, kwa nini hujamuita Ibra? Mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matukio yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili kwa pamoja tuweze kukua na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi ya taifa kwa ajili ya kusapoti miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika.
Ujumbe ulifika.
Lakini mpaka sasa hivi hatujaona impact ya labda ngoma au kucheza nginja nginja.
Ngija ngija nini? Thank you so much bro. Tupo kwenye nchi ya peace bana, amani na upendo. Vitu vingine ni sio vya kuvitilia maanani sana, so chochote kinaweza kukatokea kwa sababu sisi ni binadamu and we grown up every day. Mwenyezi Mungu atubariki riziki, watoto. Kwa hiyo nothing is serious, nothing is personal. Hamna mtu alomuua mwenzake, hamna mtu alomuumiza mwenzie. We all brothers, lakini at the end of the day sisi pia ni watoto wa mama. Kwa hiyo don't worry about that. Asante sana. Mimi nichukue fursa hii, japokuwa mjafikisha buku, hamjafikisha 1000 maswali, lakini mimi niwashukuru tu.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.